Habari yako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, nakukaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Leo ni siku njema ya Jumanne ya Disemba 17 ya mwaka 2019 na ni matumaini yangu na asubuhi njema kabisa popote pale ulipo. Karibu sana tuziangalie habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News kama inavyokuwa kila asubuhi, lakini kila siku ya Jumanne huwa tunaangalia matoleo maalumu ya Afrika Mashariki kwenye magazeti yetu haya mawili. Ikiwa ni habari mbalimbali ambazo zimetokea kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Nitaanza na nakala ya gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema kuongeza muhula wa urais hapana. Hawa yamesemwa na Rais Magufuli. Lakini pia habari nyingine ambayo imetokea kwenye ukurasa huu wa mbele ni Tanzania kufunika Afrika uzalishaji wa mchele, pia ni nyingine utaisoma hiyo kwenye ukurasa huu. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili leo ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora yasifia msamaha wa rais ambao umetolewa hivi karibuni kwa wafungwa zaidi ya 5,000. Ni nyingine hiyo utaisoma. Lakini pia mpango mpya kupambana na saratani nchini wafikiwa makubaliano, pia ni nyingine hiyo ambayo utaisoma, imeanza ukurasa wa mbele na kuendelea ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Kwenye upande wa michezo na burudani, kubwa kabisa kwenye ukurasa huu ni habari inayosema ni kufa na kupona Stars leo. Lakini nyingine inasema Shime alalamikia penalty dhidi ya Uganda, ni kubwa hiyo nyingine ya michezo. Na wabunge Tanzania wang'ara riadha ya mita 800 mashindano ya wabunge ya Afrika Mashariki, pia ni nyingine hiyo ya kuisoma kwenye ukurasa huu wa nyuma. Na draw ya ligi ya Ulaya ngumu kwa timu za Uingereza, ni ya michezo ya kimataifa hiyo ambayo imetokea kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Muonekano wa gazeti hili ni huu kama unavyoonekana hapa. Huu ni ukurasa wa mbele, lakini ukurasa wa michezo, habari hizi zote utazipata kama utapata nakala ya gazeti hili la Daily News la leo. Tukienda kwenye gazeti la HabariLeo, guji la habari hili, habari kubwa inasema Balozi Rwanda asema Magufuli, Kagame maraisi wa mfano. Ni habari ambayo imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia Ziwa Victoria kuingizia Tanzania mabilioni ya fedha, ni kwa namna gani utapata kusoma kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nyingine ni Mbowe Mwambe hapatoshi leo, ukurasa wa pili. Waliokula chakula cha sumu msibani waanza kuruhusiwa, mkasa mwingine ambao utausoma mwendelezo wake kwenye gazeti hili. Wakala wa vipimo wadhibiti wizi sekta ya maji na madini, pia ni nyingine hiyo ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa pili. Ukurasa wa michezo wa gazeti hili, kocha Kilimanjaro Stars ajinadi kuifunga Uganda, ni kubwa hiyo ambayo iko ukurasa huu. Lakini pia kocha mpya Simba usipime, Yanga ya imarika, ni nyingine pia imepamba ukurasa huu. Nani bingwa Tanzania bara na Uganda under 17 challenge leo, ni nyingine ambayo utaisoma kwenye ukurasa wa 23. Na ya michezo ya kimataifa ni Liverpool mikononi mwa Atletico Madrid, ni nyingine pia ambayo iko kwenye ukurasa wa 22 wa gazeti hili la HabariLeo. Muonekano wa gazeti hili ni huu, ukurasa wa mbele. Hizi ni habari zote ambazo utazipata kwa siku hii ya leo. Lakini kwenye michezo na burudani, baadhi ya habari ambazo utazipata ni hizi. Kwa hiyo ukipata nakala ya gazeti hili utasoma kwa undani kabisa habari hizi. Ukinunua moja ya magazeti haya au yote mawili utasoma si tu habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Sisi tumejipanga kuendelea kukuletea habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi, hususan tunapoelekea mwisho wa mwaka huu 2019. Tumekuandalia vipindi mbalimbali vizuri kabisa. Cha kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kukaa karibu na channel hiyo ili upate habari hizo zote kwa saa 24. Endelea pia kutembelea tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo, lakini pia usiache kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti ya leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.